Kesho inshallah nitavaa suti nyeupe yenye rangi za blue blue.
Nimekuuliza pia kuhusiana na hali ya hewa vipi?
Hali ya hewa safi, na hii ni baraka, hii ni ishara kwetu kwamba wingu liko salama. Mungu harogwi, kagoma kurogwa. Mimi nikiwaambia Mungu harogwi mnafikiri masiara. Mungu harogwi Zanzibar, Mungu harogwi kokote, lakini kwa Zanzibar anaonesha kwa vitendo. Ukiona hali ya hewa kama hii, manake ni assurance kwamba kila kitu kiko salama, nendeni mkacheze mpira.
Sawa, tumeshuhudia mazoezi hapo kama ambavyo umesema, vijana wanaendelea kujiandaa. Mnakutana na Azam FC. Ilikuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa kwanza 2023. Hatua tu ilikuwa ni tofauti, ilikuwa ni nusu fainali. Sasa hivi mnakutana kwenye robo fainali na Azam FC mkiwatandika 4-1, afu 4 zote akifunga Francis Kazadi. Kwa Azam ilikuwa ni Abdul Suleiman Sopu.
Yes, kwa mara nyingine tena tunakutana na Azam FC. Tunajua wameshatutangazia vita huko. Wanasema hii ni mechi ya kisasi kwa sababu wakikumbuka kilichotokea hapa katika uwanja huu wa Amani kipindi kile, kimeacha kumbukumbu mbaya kwao. So ni mechi ambayo tunaenda kucheza tukijua tunapaniwa sana. Ni mechi ambayo tunaenda kucheza tukijua pengine tajiri kashaeka donge nono huko. Ni mechi ambayo tunaenda kucheza tukijua maafisa habari wote wa Azam FC watakuwepo pale wakiandaa caption zao mapema. Kwa hiyo tutakabwa kila kona.
Wanazaka na Ibwe.
Hashim Ibwe hata niacha salama. Zaka za kazi hata niacha salama. Kwa hiyo ni lazima twende kwa tahadhari zote, ni lazima twende tukafanye marudio. Tulifanya marudio kwa JKU tulipocheza nao kule bara katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, wakasema mkija Zanzibar kwenye Mapinduzi Cup tukikutana hamponi. Tumekuja Zanzibar Mapinduzi Cup wakatuambia mmejileta. Lakini tumejileta tukafanya marudio.
Ya 4-1.
Kwa hiyo 4-1 vile vile. Kwa hiyo ni dua zangu insha Allah Mwenyezi Mungu akitujalia tukiamka salama, kwa spirit ambayo nimeiona ndani ya kikosi chetu, kwa utayari ambao nimeuona wa timu yetu kwenye mechi hii ya robo finali ambao ni hatua muhimu ya sisi kwenda mbele, naona kama marudio yanaenda kujitokeza tena dhidi ya Azam Sports. Na uzuri Kazadi yupo. Safari ameongezewa watu wa kumsaidia saidia. Kipindi kile watu wengi hawakuwepo wa kumlishalisha. Yaani kipindi kile alikuwa anachukua mpira Kazadi anatoka nao golini, anatembea nao mpaka golini kwenda kufunga. Angalieni clips mtaona. Lakini safari hii Kazadi ameambiwa usijichoshe, kaa hapo, kazi yetu itakuwa ni kukutupia. Kwa sasa hivi Kazadi ana watu wengi wa kumlisha kuliko msimu uliopita. Tusishangae kuona Kazadi anapiga hat-trick mara mbili katika mechi ya kesho.
Mechi na Azam FC.
Insha Allah panapo majaliwa. Ibwe anasema Kazadi mganga wake mzuri.
Wa Mapinduzi.
Nataka nimtaje leo mganga wa Kazadi. Kila mtu amjue. Mganga wa Kazadi ni Mungu. Mwenyezi Mungu ndio mganga wa waganga wote. Kwa hiyo Kazadi anamtumainia Mwenyezi Mungu, ndio maana mambo yake yanaenda safi. Na insha Allah kesho ataenda kudhihirisha ubora wake kwa mara nyingine.
Na kwa nini unasema kwamba Francis Kazadi anakwenda kuendeleza ubora wake ama kudhihirisha ubora wake tena dhidi ya Azam FC, wakati Azam na wao tayari wamejipanga na kuna majembe mapya yameingia pale?
Kwanza kwa nini Kazadi? Kazadi ana hamu na Azam kwa sababu ndo alimpa utukufu hapa Zanzibar. Yaani unaposikia King Kazadi, ule utukufu aliupata kwenye mechi dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo ana shauku ya kukutana nao tena waliomtawaza kuwa mtukufu, kuwa mfalme wa hapa Zanzibar. Hilo wanatakiwa walijue. Lakini kwa ujumla tunaenda kwa tahadhari kubwa. Mechi na Azam haitakuwa nyepesi. Ni mechi ambayo inaenda kukutanisha timu ambazo zote ziko vizuri. Azam FC ya msimu uliopita ni tofauti na msimu huu. Wameboresha eneo la kiungo, lakini wameboresha pia katika safu yao ya ushambuliaji. Kuna jamaa huyo ukimtazama hivi unaweza kumuona kama masiara masiara, lakini ndo anatupia.
Nani huyo?
Unamjua?
Jitu mwitu msitu.
Jitu mwitu msitu, Ewa swadakta.
Alassane Diao.
Ni mshambuliaji ambaye kama hafungi lakini ndo anafunga hivyo. Kwa hiyo ni lazima tuongeze tahadhari kubwa, ni lazima wachezaji waende wakiheshimu Azam, wakiwa wanafahamu imefanya maboresho ya kiufundi, wamefanya usajili mzuri, wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo mimi naitazama itakuwa ni mechi nyingine nzuri ya kushuhudia kwa wale ambao watafika uwanjani kesho.
Hussein, umesema hapo kwamba mnakwenda kupambana na mengi, wasemaji mpaka mabosi inawezekana wametia fedha. Vipi kwenu?
Kwetu sisi tunaenda na dhamira moja. Tumekuja Zanzibar tukiwa na dhamira ya kufika hatua ya fainali. Tunakuja Zanzibar tukiwa na dhamira ya kucheza na kuchukua kombe. Hatujaja kushiriki. Tumekuja kushindana. Kwa hiyo hatutakubali kuzuiwa katika hatua za awali. Yes, tumetoka hatua ya makundi tunaenda robo finali, bado si kizuizi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu katika mechi hii twende na hali njema, wachezaji wawe na afya zao hivi hivi, kusiwe na dharura yoyote, Ili tuende tukavuke. Haitakuwa rahisi, nasisitiza hapo, haitakuwa rahisi. Azam ni wazuri sana, tunawaheshimu, lakini hata angekuwa nani, tukikutana naye katika mechi ambayo inatuzuia sisi kwenda mbele, ni lazima tupambane dakika zote 90 tuweze kuvuka twende nusu fainali. Kuna mtu tunamvizia nusu fainali.
Nani huyo?
Kuna mtu tunamvizia na insha Allah, Mwenyezi Mungu aitikie dua zangu. Tukikutana naye nusu fainali, yale ambayo niliyasema juzi yanaenda kutimia. Nilisema tulikutana na huyo mtu huyo katika mechi ambayo tulikuwa hatutafuti chochote. Ilikuwa ni mechi ya kukamilisha ratiba. Lakini tukikutana naye nusu fainali, maanake tunatafuta chochote.
Kwamba Simba Simba hao.
Jeni, unanielewa hapo? Tukikutana naye kwenye nusu fainali, maana yake tunatafuta chochote. Tunatafuta kwenda hatua ya fainali. Tunamtamani kweli kweli.
Simba nusu fainali.
Sana. Insha Allah Mwenyezi Mungu aitikie dua zangu, na Zanzibar ni ardhi tukufu. Insha Allah dua za hapa zinapokelewa moja kwa moja. Mwenyezi Mungu akubali dua yangu, tukutane naye nusu fainali.
Maingizo mapya.
Taratibu, taratibu, taratibu.
Maingizo mapya ya Simba, Babacar Sarr.
No, bado sio wachezaji ambao tumeona wakicheza, bado sio wachezaji ambao unaweza kuwahofia kwa sababu hauwafahamu, lakini tunaamini kama timu limefanya usajili, maana yake imefanya maboresho kwenye kikosi chake. Inawezekana ni wachezaji wazuri, lakini sisi na sisi tuna wachezaji wazuri na tumejiandaa kwa lolote litakalokuja mbele yetu.
Simba wana bahati ya kugombewa sana, Yanga nao wanataka sana.
So ana bahati ya kugombewa. Ahmed Ally anaongea sana.
Mashine.
Maneno yamekuwa mengi.
Ile ni mashine ya maneno.
Mashine.
Kuongea.
Kama kasuku. Ya, lakini uzuri ndio hivyo, tunataka tucheze na timu nzuri. Simba ni timu nzuri ambao tunaweza tukakutana nao. Siwezi kuitaja Yanga kwa sababu sidhani kama tunaweza tukakutana nayo, labda sijui, labda finali, lakini kwa hatua hizi za hapa nahitaji hii timu ambayo tunaweza tukakutana nayo na tayari tumeshakutana nayo. Kwa hiyo tunaenda tukiwa na dhamira hiyo. Kwanza tuvuke hapa, kubwa hapa ni kuomba kwanza tuvuke hatua ya robo finali, tuende tukacheza na nusu finali.
Morali kwa upande wa wachezaji ikoje, lakini pia hata benchi la ufundi?
Salama. Uko vizuri? Mzee wa Msuli Nyonga.
Anasemaje?
Njoo njoo.
Benedict Haule.
Njoo.
Anasema
Umeuliza swali zuri sana. Umeuliza morali ikoje? Na kabla sijajibu swali la morali, morali yenyewe imejitokeza hapa.
Sawa sawa.
Morali ikoje kwa upande wenu wachezaji?
Kesho baba, kesho ushindi kesho kama kawaida. Sisi tunajua Azamu wa kwetu wale. Tunajua.
Yaani Azamu wa kwenu mnaamudu.
Sisi tunaamudu, tunajua vizuri wale.
Mnakwenda kujipigia.
Sisi nyumbani wale.
Kuna mijitu pale.
Wasajili lakini kesho lazima kesho. Tunajua vizuri.
Sawa. Sasa kuna maingizo mapya pale Azamu.
Tunaelewa maingizo mapya hapo, lakini sisi tunakwambia kesho lazima tushinde, tuchukue.
Unasema kwamba lazima mshinde. Kitu gani ambacho pengine mnazungumza sana na wachezaji na tayari mmeshajiaminisha kwamba mnakwenda kushinda?
Sisi tunajua kwanza kuna timu nzuri, kikosi chetu kizuri. Kwa hiyo sisi tumejipanga kaza tuje tuchukue ile kombe. Jana tumeishia nusu finali mwaka jana, tuliishia finali amini, tukachukua mshindi wa pili. Sasa hivi tuna hakika tutalichukua.
Tunachukua kombe.
Ndio.
Nini ambacho mnaambizana sasa wachezaji huko?
Sisi wachezaji wote tunaambizana kwamba sisi tumekuja kwenye mapinduzi huku mwaka huu lazima uwe mwaka wetu. Ndio.
Watu mliingia finali msimu uliopita mlitoka kucheza dhidi ya Azam, kwa maana mlishinda nusu finali dhidi ya Azam mkaenda kucheza finali na
Wewe ongea vizuri. Sio tu mmeshinda nusu finali, sema mmeshinda goli 4.
Aeke sawa mipango.
Mbona jizima data?
Ongezeke.
Mbona jizima data?
Hiyo aya iongezeke. Namna ambavyo msimu huu mnaiona hiyo njia.
Si kwa sababu toka mwanzo umeona tuka tunacheza mechi zetu za mwanzo, tumejipanga, tumeshinda magoli mengi na pia tunahakikisha kwamba lazima tuchukue kombe. Hakuna kingine cha kusema zaidi ya kuchukua kombe. Ndio, asante.
Anasema aende akapumzike baba.
Ningesema mimi mngesema wewe Massanza maneno mengi, mmeuliza morali, imekuja morali, imetoa morali. Kwa hiyo tukutane kesho saa 10 katika dimba la Amani hapa, twende tukapate kile ambacho tunakitaka. Azam, karibuni sana katika uwanja wa Amani. Tunawakaribisha sisi wenyeji wenu, sisi wana fainali wa Mapinduzi, wafalme wa Mapinduzi. Kiti cha mfalme kitakaliwa na Kazadi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wageni wetu.
Ukipigwa unakwenda.
Historia haichezi kaka. Historia haichezi.
Sasa kupigwa unaenda unavuka maji.
Bahati mbaya sana mechi ya kesho ni mechi ya maamuzi, atakayefungwa anasepa. Sisi hatutaki kuondoka, tumedhamiria kubaki na kuchukua kombe. Ukiona sisi tunaondoka Zanzibar, maana yake tumepata tulichokitaka, tunaondoka nacho. Itokee tu bahati mbaya, itokee bubabu, yani bahati mbaya, lakini dhamira yetu sisi ni kuchukua tu kilichotuleta na kuondoka nacho kwenda nacho Singida.
Zaka jana amesema kwamba zipungue zisiwe 4 tena.
Zaka anataka goli 2. Lakini yule
angalau basi 2-1.
Alafu asilete ujanja ujanja, ule mtego hatuingii.
Yaani Zaka anakuja kutulegeza eti. Anatutega eti yeye mtufunge hata goli mbili tu, anataka kutulegeza. Huo mtego hatuingii. Tukipata nafasi ya kupiga saba tutapiga saba, tukipata nafasi ya kurudia nne tutarudia nne, tukipata nafasi ya kushinda hata kama ni kamoja kale kanguruwe tutapiga hako hako na tutavuka kwenda mbele inshallah. Asanteni.
Kila la heri.
Asante sana.
Ni HUSSEIN MASSANZA.